Kutokana na Nandy Festival tumeona sio mbaya tukiondoka na nyimbo katika tour yetu, kwa sababu tour itakuwa na miezi kama mitatu hivi, nitakuwa ndani ya tour. So tukaona sio mbaya kuwa na EP yenye ngoma nne. Moja wapo ni hiyo ngoma ambayo unaisikia hapo inaitwa Nimekuzoea.
Bonge la ngoma, bonge la ngoma, hongera sana.
Asante sana.
Okay, kwa hizo ngoma tatu ambazo pengine bado hujasikia, kuna collab humo ndani kwa hizo nyimbo nyingine?
Wewe nenda utaona tu. Iko pre-order, nyimbo tatu zitakuwa open tarehe 17, lakini kama unahitaji kusikiza iko kwenye all digital platforms, pre-order then utapata.
Okay. Kuna shabiki pengine anauliza video ya ngoma hii ambayo tunaisikia hapa inatoka lini labda?
Very soon nikirudi kutoka Kigoma.
Okay.
Nandy, hongera sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanapambana sana, labda pengine kwa wadada ambao pia wanatamani kuingia kwenye career hii, pengine labda siri ya mafanikio hasa nini?
Kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu, kuwa na juhudi, yani kuwa focus. Hicho ndio kitu kikubwa, kuwa focus na kile kitu ambacho unakihitaji. Yes.
For how long labda umechukua muda wako kutengeneza EP yako kwa muda gani labda?
Kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Okay. Sawa, tunaelekea Kigoma. By the way, najua utakuwa umejipanga kwa ajili ya mashabiki wako wa Kigoma. So far tupe briefing kuhusiana na kuelekea Kigoma maybe.
Tunaondoka leo alfajiri ya leo saa 10 I think tutakuwa airport wasanii wote na timu yetu nzima. Tutafika huko kesho mapema sana, activations zitaanza mji wa Kigoma mpaka Jumamosi kufikia usiku, siku ya tukio lenyewe. Yeah.
Tofauti na show, labda kingine ambacho unaenda kufanya Kigoma ni nini?
Ndio hizo activation ambazo nimezisemea.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini Kigoma kwa mara ya kwanza tunaanzia huko?
Yes, Kigoma ni mji ambao watu wengi wanaona ni mbali kwanza, and then burudani ni chache. Kwa hiyo tukaona sio mbaya Nandy Festival kuiweka katika full package na kwenda kuwapa mziki mzuri ya.
Okay, Nandy Festival, comment ni nyingi sana. Nandy hajawapa nafasi sana watoto wa kike, amewapa nafasi watoto wa kiume. Labda kwa nini imekuwa hivi?
Hapana, watoto wa kike wako katika mikoa inayofuata. Unajua katika Nandy Festival kuna kuaga na mkoa special kwa ajili pia ya wasichana. So nikaamua kwa sababu iko too close, I think tukitoka mkoa wa pili wa tatu ndo unafuata wasichana tu. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kuwapa nafasi kwanza wanaume mpaka tutakapofikia hatua kwenda wasichana tu, ili iwe na uniqueness.
Okay. Baada ya Kigoma tunaelekea mkoa gani?
Mwanza.
Mwanza. Okay. Sawa bana, tukuache ukajiandae na kwa ajili ya safari na vitu kama hivyo.
Asante sana, asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG /4/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.